Ni vilio vya familia yenye watoto 12 katika kijiji cha Kibosho Umbwe, kata ya Kindi, wilaya ya Moshi vijijini, mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni muda mfupi baada ya kufukuzwa kwenye eneo walilokuwa wameazimwa kuishi kwa zaidi ya miaka 10 na mjomba wao mkoani humo. Kitendo cha kufukuzwa kwa familia hiyo kimeambatana na nyumba waliokuwa wanaishi kubomolewa pamoja na kukatwakatwa kwa mazao yao, huku baadhi ya vitu vikidaiwa kupotea wakati wa tukio hilo. Familia hii ambayo imejaliwa kuwa na watoto 12, ambapo kati yao 10 ni wa kike, inaeleza kuwa watoto 4 kati ya hao walipaswa kuanza elimu ya msingi toka mwaka juzi, ila kutokana na maisha duni wamebakia nyumbani kwa kukosa fedha na mahitaji ya shule. Aidha, familia hii imeongeza kwa kusema kuwa idadi ya watoto watatu ambao hawapo katika eneo hili kukamilisha idadi ya watoto 12, wao walienda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi za ndani kwenye majumba ya watu, licha ya wao kulalamika kuwepo kwa changamoto za malipo na mambo mengine. Hata hivyo, hadi Gadi TV inaondoka eneo la tukio, familia hiyo ilitarajia kwenda kuomba hifadhi ya usiku mmoja kwa Wasamaria wema, lakini baadaye familia hiyo ilituarifu kwa njia ya simu kuwa wamekosa pa kulala na kuwabidi kulala kichakani. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nilikuwa naishi hapa na miaka 18 kwenye huu mji. Tulikuwa mimi na mume wangu na mjomba. Mjomba baada ya kufariki akatokea mjomba baki, tukaambia kesi sio za kwenu, mnatakiwa Festo atafute baba yake. Kesi imekaa mahakamani miaka 3, hukumu imetoka kwa Festo ahame. Nimepewa siku 15 za kuhama, lakini taarifa ambao wanakuja leo ilikuwa sina. Mimi nilikuwa hospitali nikapigiwa simu nikaambiwa tayari eneo lako limeshavamiwa na nyumba imeshabomolewa. Ndio maana ndio sasa nimefika kwenye eneo langu, ni kweli nyumba imebomolewa, vyombo vyangu vyote viko nje, watoto wangu wote wako nje, sijui naelekea wapi. Maisha yangu ya kila siku, mimi naamka asubuhi naenda mtoni kuchimba mchanga, napata 5,000, watoto wangu wanakula, napata 2,000, watoto wangu wanakula. Kwa hiyo maisha yangu mimi yalikuwa duni sana, mpaka sasa hivi watoto wengine wa miaka 9 wako nyumbani, hata shule sijawapeleka. Nina familia ya watoto 12. Naomba anayeguswa na ile neno langu anipe msaada kwa chochote ili watoto wangu waweze kupata hifadhi la kuishi. Mpaka kwa Mama Samia mimi naomba msaada. Niambia watoto sasa hivi mimi naenda kuwalaza wapi? Mpaka sasa hivi usiku ule fikia saa 1 sijui naenda kulala wapi, inabidi niende nikaripoti kituo cha polisi wanipe hifadhi ya kulaza watoto mpaka kesho asubuhi nijue naelekea wapi. Sina ndugu, sina baba, sina mama. Mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Umbwe Kati. Ndio. Ndio. Atakayeguswa na hilo jambo langu ni 07 48 31 89 56. Jina ninaitwa inakuja kwenye namba yangu ya simu inakuja Festo Mirenyi.
Hivyo sasa hivi wenyewe wameamua kuchukua mali zao. Hivyo sasa hivi sina mahali ya kwenda kwa sababu sina msaada au ndugu wanaweza kunisaidia. Yaani kuna watoto wanne ambao hapa sasa hivi ambao hawasomi kwa sababu nimekosa nguvu ya kupeleka shule, kwa sababu hata chakula ninayotumia hapa ni adimu kupata chakula na pamoja na ada nakosa. Ndio kilichofanya watoto wao wasiende shule.
Wale watu wenye huruma, wadau tofauti mbalimbali, mashirika binafsi, tuangalie tu jinsi ya kuwasaidia hii familia iweze kupata eneo na iweze kupata makao maalum ya kuishi. Kwani hapa ilipo sasa hivi itayumba, na mnavyoona tena na watoto wengine hawana elimu, hawana shule ya kusoma kwa ajili ya hali ya uchumi wa wazazi wenyewe. Wito wangu kwenye vitu vya kurithi, asilimia kubwa hiyo ililetwa kwenye enzi za toka mababu zetu, na mazoea tulikuwa tumejijengea kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Lakini wito wangu kwa wadau wengine na watu wengine wenye shida kama hizi, tujizatiti katika kuangalia endapo ukipata kipato chochote uweze kujinunulia mahitaji ardhi yako na kujimiliki we mwenyewe.
Kwa majina naitwa Beatrice Matthew Isote, ni kiongozi wa Mwanamke Itambue Thamani Yako Kilimanjaro. Tulikuwa tunaiomba serikali, hasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uweze kuwasaidia familia hii Lakini pia hata na wadau mbalimbali ambao wako tayari wanaguswa kwa ajili ya kuisaidia familia hii, tungeomba msaada wenu kwa sababu ni familia ambayo haina uwezo wowote na wana watoto au 12. Kwa hiyo tutafurahi sana kama tukipata watu ambao wanaweza kuguswa kwenye mioyo yao, taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, hata watu binafsi ambao wana uwezo kuweza kuwasaidia familia hii kupata eneo, lakini pia kupata vifaa vya ujenzi. Na sisi pia tuko nyuma yao tukiwasaidia, kwa sababu jukumu letu pia kuwasaidia hiki kikundi chetu cha Mwanamke Itambue Thamani Yako. Na kwa awali tuliweza kuwagusa, kuwasaidia vitu vidogo vidogo, lakini sasa hatua iliyofikia kufukuzwa kwenye nyumba, sisi peke yetu hatuwezi, tunahitaji watu mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia. Lakini pia kuna watoto wengine wadogo wa miaka 9, wengine wana miaka 7, kwa sababu wamezaliwa kwa kufuatana fuatana, na wenyewe tungeshukuru sana kama tungepata wadau ambao wanaweza kuwasomesha watoto hawa, kwa sababu na wenyewe wanahitaji elimu ili kesho na kesho kutwa waweze kuwasaidia wazazi wao, maana wazazi wenyewe tayari umri umeenda na maisha yao ni ya chini, lakini kupitia hawa watoto wakipata msaada wa elimu inaweza ikawasaidia kuinua familia yao pamoja na wazazi wao.